E bwana, kuhusiana na mjadala ambao ulikuwa umeibuka hivi karibuni huko mtandaoni kumuhusu Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond bwana amejiunga na record label au distribution company ambayo inafahamika kwa jina la Warner Brothers au Warner Music. Umeona bwana eh? Sasa hii Warner Music bwana ni moja kati ya brand ambazo zina distribute mziki wa wasanii wengi sana wa kimataifa ambapo pia tumeona Diamond naye pia alisha saini huo mkataba South Africa miaka kadhaa iliyopita. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba Diamond hivi karibuni ameamua kufanya kitu ambacho tunajua kwamba uwaga siku hizi anajibu sana comment za wadau huko mitandaoni, na this time around kulikuwa kuna huu mjadala ambao ulikuwa umeanzishwa na Jamii Forums. Jamii Forums waliposti wakazungumzia kuhusiana na wasanii wa Tanzania wanafeli wapi kusainiwa na record label kubwa za kimataifa, na hili limejitokeza mara tu baada ya kumwona msanii kama vile Ayra Starr akiwa amesainiwa katika record label ya Roc Nation ya Jay-Z kule Marekani. Na tunafahamu kwamba Jay-Z bwana amesaini wasanii wengi tu wakubwa huko Marekani, kama vile tumeona alimsaini Meek Mill, aliwasaini wakina Rihanna. Rihanna yuko katika record label ya Jay-Z tokea alivyotoka, unaelewa eh? Yani tokea alivyokuwa introduced, tokea alivyoanza kutoa ngoma yake ya kwanza alikuwa chini ya Roc Nation. Kwa hiyo mafanikio ya Rihanna yametokana na record label hiyo ya Jay-Z ya Roc Nation. Lakini ukiachana na huyo, pia tuliona mwaka juzi alisainiwaga Tiwa Savage na kutoka Nigeria. Alikuwa amesainiwa kutoka Mavin Records ya Don Jazzy kule Nigeria, na mwaka huu hapa hivi karibuni tu hapa tumeona msanii mwingine tena kutoka Nigeria bwana, ambaye huyu ni Ayra Starr, yeye naye pia amesainiwa katika record label hiyo ya Jay-Z ya Roc Nation. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wameanza kujiuliza kwamba bwana, imekuwaje hawa wasanii wamekuwa wanapata hizo nafasi za kusainiwa katika record label kubwa hivyo, kutoka wasanii wa Nigeria wamekuwa wakipata nafasi hizo adhimu, huku wasanii wetu wa Tanzania wanafeli wapi? Kwa hiyo Jamii Forums walianzisha huo mjadala wakiwa wamehoji kwamba Tanzania tunafeli wapi wasanii wetu kusainiwa na lebo za kimataifa? Mdau katika jukwaa la celebrity la jamiiforums.com ameibua mjadala kuhusiana na sababu zinazowafanya wasanii wa Tanzania kushindwa kusainiwa na kampuni kubwa za kimataifa tofauti na wenzao wa Nigeria kama the way Ayra Starr hivi karibuni amesainiwa Roc Nation ya Jay-Z. Umeona bwana. Sasa katika huu mjadala ni kwamba Diamond amekuja kujibu hii. Umeona bwana eh? Diamond yeye akaandika kwamba lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi labda. Akaendelea hapa kuelezea kwamba nilianza kusaini mkataba Universal, nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1. Roc Nation wakanipa ofa ya dola 250,000 sawa na shilingi milioni 675 nikakataa. Kwa hiyo hiyo Roc Nation ya Jay-Z ilitaka kumsaini Diamond kwa dola 250,000 akakataa, ambapo sasa na milioni 600 milioni ni sawa na milioni 675 za Kitanzania akakataa, kutokana na kwamba wana music walini ofa dola la milioni 5 sawa na bilioni 13 na nusu, nikasaini na Warner Music na ndio hao ninafanya nao kazi. Au kwako wewe Warner Music ni lebo ya mtoni mtongani nini? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Diamond amekuja kujibu hiyo, lakini hakuishia hapo. Kuna jibu lingine tena Diamond akaliendeleza hapa, maana watu walikuja kumjibu sana hapa Diamond Platnumz, na yeye naye pia akabidi awajibu. Akatoa tena jibu lingine akasema kwamba bwana, angeweka picha za hao wasanii then na angeweka picha za hao then, sio kusema kwamba wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele, maana yake ni nini eh? Mimi na hao wote ametojumuisha. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond yeye hajapendezwa na hiyo issue. Sasa hili swala ni kwamba Abi Kubanga amekuja kulizungumzia bwana. Umeona eh? Abi Kubanga amekuja kulizungumzia, ametoa na yeye pia ufafanuzi wake kwa upande wake, ambapo kwa mujibu wa Abi Kubanga yeye anasema kwamba Diamond bwana anajikosha, anajitahidi sana kutuaminisha wabongo kwamba yeye ni mkubwa na vitu vingine kama hivyo. So hebu msikilize kwamba hapa Abi Kubanga amekuja kupinga kile ambacho Diamond amekizungumza kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana eh? So hebu msikilize hapa.
Kiukweli kuna watu wanaweza wasinielewe, lakini ukweli ni kwamba Sadala sasa hivi amepotea, yani ameisha kabisa kimziki. Amekuja na trending yake fulani hivi, anasema amelipwa bilioni 13 na kampuni fulani hivi. Sasa ukweli ni kwamba anapoteza watu maboya wasifuatilie jana show ya BIEN aliyoifanya London au vipi bana, kwenye O2.
Arena inayoingiza watu zaidi ya 20,000. BIEN kajaza full maisha nayo sold out kabisa, BIEN kaipiga. Kwa hiyo Sadala amekuja na trending yake ya bilioni 13 ili watu wasifuatilie ile issue ya BIEN aliyofanya kule, kwa sababu ndo msanii wa kwanza East Africa kwenda London akajaza watu zaidi ya 20,000 kwenye O2 Arena. Wa kwanza ndio huyo BIEN. Kwa hiyo anapoteza watu maboya sasa hivi Sadala. Sadala hali yake ni mbaya. Anaogopa watu watakompare na ile show yake ya Wapopo, sababu ile show zile hazikuwa za kwake. Show ambayo amefanya mtu binafsi ndio imefanywa jana. Mtu akifanya mazuri tunasifia. East Africa sisi ni kitu kimoja. Show aliyofanya mtu binafsi imefanywa jana na BIEN, tena kaimba mpaka na wimbo aliimba na Mario au vimba na wimbo wao wa Nairobi ka perform pale, umeshanielewa? Kwa hiyo ile ndio show ya mtu binafsi. Sadala anatuendesha muongo. Sasa hivi ana hali mbaya kama nini. Wewe fikiria mtu ana lebo lakini kaenda kuomba udhamini kwa lebo nyingine, yani kaenda kuomba company, maana hali yake tete sasa hivi. Madeni chungu mbovu. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Abi Kubanga na wadau kiukweli wameona hiki anachokizungumza. Kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake, maana baada ya kuposti hiyo video akaandika hapa chini katika caption kwamba mara amekuwa invited watu Queens, lakini zote zimegoma. Anahangaika tu. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo watu wamekuja kumjibu Abi Kubanga hapa. Kwa mfano huyu hapa anasema bwana BIEN ndio atakuwa wa kwanza kabisa kuleta Grammy huku Afrika Mashariki. Kwa mtu hapa amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hebu acha upuuzi. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu ni mke wa Konde tu usimsikilize. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa bwana una vituko. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu mbona anaongea upuuzi. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa atafute pesa, hakuna chochote anachokijua kuhusiana na mziki wa Diamond. Kwa mtu anasema bwana ila wewe kweli unatuchanganya. Kwa sababu kwamba bwana uza matairi bwana, acha ujinga. Kwa mtu kwamba bwana Mondi anaonekana ana wivu. Kwa mtu kwamba bwana sasa BIEN na Mondi wanahusiana vipi? Yani kila mtu ashindane na yeye. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna mtu mwingine amesema bwana BIEN kajaza O2 Arena, ngoja kwanza ni cheki. Kuna mtu amekuja kwenda kutazama, hana uhakika na hiki ambacho amekizungumza Abi Kubanga. Yeah, of course siku ya jana ni kwamba BIEN alifanya show huko Ulaya, lakini hatujapata confirmation kwamba ukumbi alioenda kufanya show ule ulikuwa ni O2 Arena. Umeona, kuhusiana na hilo swala bado we are not sure, na hatujadhania kama BIEN Soul anaweza akaenda kufanya show O2 Arena na akajaza. Kwa hiyo tutalifanyia hilo uchunguzi tuone hiki anachokizungumza Abi Kubanga kina ukweli au la, lakini yeye kwa mujibu wake anasema kwamba BIEN amejaza O2 Arena na Diamond amekuja kuibua huu mjadala kwa ajili tu ya kwamba watu wasizungumzie show ya BIEN. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, unalizungumziaje hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.